Approach ya mchezo kwa jinsi walivyoanza kwa kushambulia zaidi, maanake sio mfumo huo.
Ndio.
I thought approach haikuwa mbaya. Shida ni execution tu ya wachezaji, kwa sababu unajua hakuna formula ama hakuna kikao ambacho watu walikaa wakakubaliana kwamba kila unapokwenda kucheza ugenini lazima upaki basi, sawa?
Ndio.
Na wala hatuna ushahidi mahali kokote kwamba ukienda ugenini ukipaki basi tu hautofungwa. Kufungwa unaweza ukafungwa ukiwa umepaki basi, unaweza ukafungwa ukiwa unashambulia. It can happen muda wote. Kwa hiyo kwangu mimi approach tu kama approach haina shida yoyote.
Lakini hii approach unayoisema, wakati tunaangalia Simba wakivuka eneo la katikati ambako alikuwepo Maema, pasi zikipotea Simba wanaacha eneo kubwa la wale wapinzani kuja kufanya nini? Kushambulia. Maana yake ni kwamba Simba
Hiyo sasa ni wachezaji wenyewe. Kwa mfano ukiangalia goli la pili, you can make a carbon copy case na goli ambalo Tanzania ilifungwa kwenye mchezo dhidi ya Morocco kwenye AFCON. Magoli yote yalikuwa na characteristic moja.
Lakini pia hata Simba alifungwa hivyo fainali ya kwanza ya CAF Confederation Cup dhidi ya RS Berkane msimu uliopita.
Bao la kwanza nadhani ilikuwa kona ile.
Yeye ndo mimi nachozungumzia, tunazungumzia carbon copy, yani kufanana.
Ilikuwa kona.
Msimu uliopita ilikuwa ni mule mule.
Of course scenario ya jinsi kona ilivyopatikana.
Yeah.
Ile bao la alikuwa Kamara, eh?
Yes.
Alikuwa kama yeye vile vile ilikuwa ni
Yeah.
Kamara alimuibia nani, alienda kwa ngoma alikuwa yule.
header ile ile ya kuingilia. Yes, hivyo hivyo kama jana.
Ukiangalia kuna characteristic moja ambayo ni fullback anakuwa caught out of position na anashindwa kurudi ndani ya muda na wachezaji wenzie wanashindwa kumbail out, of which hilo sio tatizo la kimfumo, ni tatizo binafsi la mtu. Na nadhani kesi ya mtu kama Shomari Kapombe, mimi wakati tunazungumzia mchezo wa kwanza hapa nilisema kwamba mimi I wish nione mtu kama Duchu, kwa sababu I believe Duchu ana energy ya kutosha na kuna nyakati ambazo Kapombe anakuwa anaigharimu timu. Unaona kwa jinsi ambavyo anapanda na of course yeye ni binadamu na hilo ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote, lakini when it happens to you several times it means kwamba kuna shida kwenye kitu ambacho unamfanya, of which
Kwani mwalimu alikuwa hawezi kuona, yani kama coach sasa, ndio maana coach yuko pale kwamba mbona timu yangu kwa namna ambavyo wachezaji wangu wanacheza, kuna uwezekano tukaendelea kuconcede tukaconcede, kwa sababu tukipoteza mpira pengine idadi kubwa inabaki juu, kuna idadi ndogo kwenye kuzuia, mwalimu hawezi kufanya chochote hapo.
Unakumbuka I hope wewe unasoma comments za post zetu hizi za Crown Media hapa, ama kama usomi sio mbaya, unaweza ukaanza leo pia. Go back to posts ya siku nilipokuwa nazungumzia mchezo wa Petro, nadhani ilikuwa ni Ijumaa ama Alhamis, nikasema kwamba mimi natamani hii mechi yapangwe Duchu. Nenda kwenye zile comments, soma mashabiki wa Simba walikuwa wanasema nini kuhusu hilo, and
Walimtukana.
utajua kwa nini labda kwa kocha wakati mwingine inakuwa ngumu kumtoa kwenye lineup mchezaji kama huyo. Is an influential player, team captain, yeye ndio the most experienced. Kwa hiyo nimeona kitu kwa Pantev, I think pia he succumbs to pressure, yani ile pressure ambayo anakutana nayo whether ni kwa viongozi ama mashabiki, anakubaliana nayo na ana react kwa hiyo pressure. Ndio maana unaona hata wakati mwingine sio kitu kizuri of course, lakini wakati mwingine wanasema kitu anachokitaka watu wape.
Ambayo ni mbaya.
Last time alianza na false number 9, watu wakamaindi. Jana akaanza na washambuliaji na kila mshambuliaji alipata dakika za kutosha. Kwa hiyo sometimes kocha huwa anafanya vitu kuwaonyesha kwamba okay, si ndio mnachotaka, here you go.
Mechi ya pili mfululizo kimataifa hajacheza Kibu Dennis, na ni mchezaji ambaye amekuwa akiperform sana kwenye mechi hizi.
I think ana personal issues, amepata msiba, nadhani hajaungana na wenzie bado,
Yaani maana yangu ni kwamba nazungumzia ile kukosekana kwa mtu kama Kibu Dennis kwa sababu
kwamba yeye ndo anasababisha timu
yani kwa sababu
No, I mean
Nilichoelewa ni labda impact yake kama ilivyokuwepo.
ukiangalia msimu uliopita moja kati ya performance wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa ni Kibu Dennis, na tunakumbuka kumbukumbu nyingi sana Kibu amefanya vizuri, ameamua mechi nyingi sana, na ndo maana nasema kukosekana kwa mchezaji kama Kibu Dennis kwenye michuano hii ambapo mpaka sasa hivi Simba wana goli moja na nafikiri hawana point.
Ameamua mechi nyingi.
Hakuna impact yoyote ambayo ni negative.
Mimi binafsi sioni, kwa sababu kwanza hata hizo mechi zenyewe mnazosema aliziamua, nadhani kama tukihesabu mechi zote za kimataifa alizoamua ni chache kuliko ambazo hakuamua. So sidhani kama uwepo wake tu, the mere presence ya Dennis Kibu ingebadilisha kitu.
Hizo chache unazungumziaje sasa hivi?
Mfano mechi ya wale wa Algeria wale.
No, he's
Sfaxien, kuna mechi ya Sfaxien
Mechi ya Siena hapa watu wanaondoka kwenda hatua inayofuata.
ndio nasema, yani
ilikuwa dakika 98 Simba wanapata goli,
tukihesabu Kibu kama amecheza mechi za kimataifa 20, alizoamua labda ni 4 tu, of which you still have 16 ambazo hakuamua.
ambacho mwisho wa siku mpaka sasa hivi katika mechi hizo za ambazo ni nne ambazo naamini ni kwamba zilikuwa ni za hatua za mwanzoni za makundi kama hivi, ambapo sasa hivi Simba wana struggle kupata matokeo, lakini msimu uliopita
No, individually sioni kama yeye binafsi, yeye kama mtu mmoja, kwa sababu we all know Kibu sio ni mchezaji mzuri yes, lakini ana changamoto zake pia, na yeye huwa anaangukia kwenye hiyo category ya mtu ambaye anakosa nafasi. You guys are just reflecting kwenye hizo mechi chache ambazo ameziamua. Mnaweza mkaenda kwenye mechi ya dabi msimu huu kwenye ngao. Kibu nadhani ndo mtu aliyekosa nafasi nyingi kuliko wenzie wote. Kwa hiyo uwepo wake tu wenyewe haukupi any sort of assurance kwamba anaweza kufunga wenzie ambako anashindwa.
Yeah. Okay.
Lakini nilikuwa nataka kuzungumza kitu kimoja in response to vitu alivyovizungumza Hans na Juma.
Ndio.
I thought jana Neo Maema alikuwa ndio best player on the pitch kwa sababu ukihesabu pasi alizopiga jumla alipiga pasi inaccurate 10 na nadhani alipiga pasi sahihi zilikuwa ni pasi nyingi kuliko zile ambazo hazikuwa sahihi.
Sahi za kwenda wapi?
No, ngoja tu amalizie hoja yake hapo.
Kama
Ukijaribu kwa sio kwenda wapi. Ukiangalia jana kwenye mechi nzima alikuwa na accurate passes 50 kati ya 60 kwa wastani wa asilimia 83.
Ndio.
Kati ya hizo pasi za kwenda opposition half zilikuwa 28 kati ya 36 kwa wastani wa asilimia 78.
Ndio.
That's way above average.
Ndio.
Kwa sababu
Ukiangalia heat map yake hapa, pasi nyingi ni back pass. Hizi hapa back pass.
Ambazo hata mimi napiga hii.
Hebu
yani
Hey, hapa.
Back pass,
unajua
Pasi nyingi ni back pass.
back pass.
hii nyekundu ndo za mbele.
kusema tu kwamba pasi nyingi zilikuwa back pass. Na nadhani ni kugeneralize katika njia ambayo it doesn't really make sense, kwa sababu katika mechi inapochezwa ya mpira, si obviously pasi nyingi utazipiga kwenye eneo ambalo ni salama.
Sio sawa.
Hakuna mechi ambayo inachezwa ukakuta midfielder amepiga pasi 90 alafu kati ya hizo pasi 90 70 zilikuwa zinakwenda mbele alafu pasi 20 zinakwenda nyuma.
Lakini sisi tunaangalia unapo operate.
Hakuna mazingira kama hayo.
Kwa mfano kamanda, kwa mfano, sorry nakatisha kidogo.
Si ndo nakwambiaje? Yaani
Kwa mfano jana yule midfielder Kamara wa Stade Malien alicheza nadhani dakika kama 57 au 58, na inawezekana kuwa na pasi nyingi, nadhani hazikufika hata pasi 17, lakini ukiangalia
wala ni haki yako, wala usiombe msamaha.
Yeah.
alikuwa na pasi hatarishi 7 ambazo zimehusika kwenye magoli yote. Yaani pasi, unapiga pasi kwenye maeneo gani?
Lakini huyo huyo Kamara mnayemsema, kitu hiki hiki ambacho mimi nakisema, sawa, ndio kilichotokea kwake, kwamba ukiangalia pasi katika jumla ya accurate passes alizopiga, alipiga pasi 15 kati ya 20, sawa,
15 kati ya 20.
15 kati ya 20, na kati ya hizo zilikuwepo pasi inaccurate na wastani wake ulikuwa chini ya wastani wa Neo Maema.
Nyingi sana. Na ukisema hapo yani 15 kati ya 20 brother, ndio.
Lakini pasi 8 ni pasi za mbele, pasi
Kwa hiyo
Ni pasi za mbele.
hatarishi. Pasi 8, pasi hatarishi.
katika hali ya kawaida Neo Maema jana he was magnificent kwenye kila kitu alichokifanya, kuanzia eneo that's hiyo ni vizuri kwamba umesema mimi kwamba watu wengine kuna vitu walikuwa wanaviona, ni wewe tu uvione.
Mimi sikuona kama Neo alikuwa kwenye performance nzuri sana. Of course. Wanaona tofauti tofauti na kila mtu ana kile ambacho anaweza kukiona.
Na kwa faida tu ya watu, mimi nataka nisome takwimu za Neo Maema. Jana kwanza Neo Maema yeye ndio mchezaji aliyekamilisha dribbles nyingi kuliko wote, cheza dakika 64, goli moja, accurate passes 50 kati ya 60, wastani wa asilimia 83, big chances created moja, shot on target moja, shot defensive contribution mbili, aligusa mpira mara 73, alikuwa na passes into final third 14, match leader kwenye hilo eneo. Alikuwa na accurate long balls 8 kati ya 11, wastani wa asilimia 73, again match leader kwenye hilo eneo. Kwenye defense alikuwa na tackles moja, interception moja, recovery saba, Aliwin ground duels zote 6 kati ya 6 kwa wastani wa 100% na alikuwa fouled mara mbili na he was dispossessed a grand total of zero times.
Na, nani?
Kwa hiyo alicheza vizuri na zaidi tu ni wenzie ndio walimwangusha.
Okay. Which
Waliangusha.